Yaani Kasongo alikuwa ameamua kama hiyo airport lazima ijengwe, itajengwa na wakora hata kama mlifukuza Adani. So ukiamkia gazeti ya leo ya Standard, unakuta the guy mwenye amepewa ajenge hiyo airport anaitwa Wicknell Chivayo. Go and Google who that person is, my friend. Hata country yao, how they know him, he is known as a fraudster. Kuna country Africa amewekewa mpaka askaienda kwa sababu aliwacon vitu. But that is the guy mwenye sasa atatengeneza our airport. The guy has become a family member of William Samoei Ruto. Amekuwa rafiki wa karibu mpaka unaweza fikiria ni family member. Hii picha nikikuwekea hapa unaweza fikiria the wife to the president wanakula dinner na maybe brother to the president, but it is that guy Wicknell Chivayo. Mimi sijawahi understand the affinity of our president William Samoei Ruto working with thugs, working with fraudsters. But they usually say bird of the same feathers flock together. Yaani wakora wote dunia walifurahia sana venye walisikia Kasongo amekuwa president of Kenya, kwa sababu walijua Kenya will be a field ya wakora kufanyia biashara na kazi zao. But you know what? It is not them who usually do this business. Ruto anawachukuaga wanafanya on his behalf. Usikawahi danganywa. Hakuna mtu mwenye ako na akili timamu or a president who love his country anaweza kuwa kazi yake ni kuunganisha wakora huko nje wakuja wafanye kazi in his own country. Kwa nini huko kwingine wamefukuzwa? Kwa nini even in their own country they are known as fraudsters? Kwani hii country imekuwaje? Lakini contract zote lazima zifanywe na wakora, even from outside Kenya wanakuja tu kufanya kazi huku. And I usually tell my people from the Rift Valley wenye huwa wanasema Ruto ni mtoto wao, my friend, by this one you should know that thieves, they don't have their own tribe. Their own tribe ni wezi wenzao. You can bear me witness because I come from Rift Valley like you people, that tangu Ruto achukue uongozi wa Rift Valley kwe nyumbani, you people have gone down. Your cash crops have gone down. Barabara zilikuliwa zote. Kwa sababu ile time niliwaambia after 2013 waligawana barabara. Mimi nitatengeneza za kwetu, nitatengeneza za kwetu. Dam za kwetu, dam za kwao. Akakula barabara zote. Uhuru akajengeneza akina Karimenu, akina Thiba Dam zikaisha. Ruto akaachua akina Itare na Arror, zilibaki nini? Towel peke yake. Hawa watu wanaa kabila yao, hawanaga watu wao, watu wao ni wezi wenzao. Because how do you explain that in this world there are so many good companies zenye hazina wakora na nini who will do their job, but how comes our president tu anakuwa attracted na hawa watu? Unasikia hata ukigoogle tu hivi, my friend, unashika kichwa, ni vile vitu unasikia amefanya other countries. But that is our president now. That's why I usually tell people, any person who think there is anything good will come from Ruto, my friend, we umerogwa. Hapa mlijengewa Talanta Stadium. It is the most expensive stadium in the world. In the world. Nilisikia kuna jamaa alikuwa ananiambia ati over 20 people, politicians in Kenya affiliated to Ruto, are now currently billionaire because of that stadium. Kuna mwingine niliambiwa kazi yake anaandikaga online, but brother yake ndiye alikuwa amepewa a supply all the materials on his behalf. A stadium costing over 100 billion, the most expensive in the world. Alafu mnaonyeshwa hapo ati imetengenezwa. I'm telling you, his country, si tuko na nyinyi hapa, si tuko na nyinyi hapa. See, I'm talking to the people who are feeling the pain of this economy. Acha Ruto ajaribu arudi 2028. Walai, you will taste the soil.